Inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema. Mama na neno lilosema kwamba nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu ndani yetu, ndio neno ambalo tunalosimama nalo. Nazungumza kwa habari ya nguvu ya Yesu katika maisha yetu ya kila siku. Kwa tunaona namna ambavyo yeye ametupa nguvu, ametutetea na ametupenda na anatulinda kila wakati, na tunaamini kwamba yeye ataendelea kuwa pamoja na sisi na ataendelea kutuongoza wakati na majira yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tunaposema nguvu ya Yesu Kristo, neno la Mungu ni nguvu yetu sisi. Neno la Mungu ni ulinzi wetu sisi. Naomba watoto watulizwe sasa, tuna rekodi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni nguvu yetu sisi. Kwa hiyo naamini kwamba hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ikishakaa ndani ya mtu atamshinda shetani. So neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako, unakuwa na nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Unakuwa na nguvu ya Yesu iliyoko ndani yako. Na hii nguvu itakuvusha, itakuweka panapo nafasi. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Kutoka sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, tutaona namna ambavyo nguvu ya Mungu inavyofanya kazi katika eneo hili. Neno la Mungu linasema hivi: ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Mstari wa 4, magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Hapo mstari wa pili anasema Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ni nguvu, ni uwezo, ni mamlaka. Wana wa Israeli walipita kwenye magumu, kama unavyoelewa historia ya kwao. Walipita kwenye mapito makubwa sana, lakini walipoendelea kuvushwa na Yesu Kristo, wakamwimbia Mungu wakisema, Mungu ni mwenye nguvu, ni mwenye mamlaka. Wakamwimbia wimbo wakisema, Mungu una nguvu, una mamlaka. Yesu umenivusha hata katika hili ambalo ilikuwa ni gumu. Aliwavusha mahali ambapo kulikuwa na shida. Alifanya muujiza, bahari kapasuka, ambayo mwanasayansi mwingine hawezi kufanya leo. Hata kama leo tungetuma upepo ukapita pale baharini, bado bahari itafunika tu. Lakini yuko mwanamume mmoja, Yesu Kristo, aliyokuwa na nguvu akaigawanya nini? Bahari. Bahari ni maisha unayopita kwayo leo. Bahari ulio nayo ni changamoto za maisha ulio nayo, ni majaribu ulio nayo. Hakuna mwanadamu anaweza akaifunua bahari, anaweza akakutolea matatizo, isipokuwa ni neno la Mungu lenye nguvu. Litakaposhuka ndani yako, neno la Yesu Kristo litaigawanya bahari, nayo bahari itagawanyika. Wanadamu hawezi kukufariji, mwanadamu hawezi akakutia nguvu, mwanadamu anaweza kukufariji, lakini moyoni anasemaje? Ngoja liumie. Mwingine anafurahia mateso yako, mwingine anafurahia shida unazopita. Unamweleza ukijua kwamba unahuzunika pamoja na yeye, anakubebea mzigo, maana uko baharini. Na ukumbuke, mtu unapokuwa baharini, ya unapokuwa kwenye changamoto, kuna wakati unapita, unajaribu hata kuongea na kila mmoja angalau utue mzigo, maana maneno yakikaa ndani ya moyo wako ni sumu, yanazidi kudhoofisha. Unapoongea na mtu, kuna angalau kuna vitu vinatoka, lakini bahati mbaya utakuta anaongea na mtu anasema ngoja litakoma.
Anasema tuone. Tena anashangilia. Akienda pembeni anajiminya, anacheka kweli, anajifinya huko anacheka. Anasema sio kwa anaringa sana. Maskini hajui kwamba umetoka wapi na Yesu, na hajui kwamba shida gani iliyokupata. Hujawahi kumkosea. Huyo ni mwanadamu. Lakini Biblia inasema Mungu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, akapasua nini? Bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bahari yako ni nini leo? Bahari yako ni shida ya fedha. Bahari yako ni vita ya uchawi na uganga na ushirikina. Bahari yako ni nini? Ni changamoto kwenye ndoa, yawezekana. Yawezekana bahari yako ni watoto wanaokusumbua. Yawezekana bahari ulionayo, changamoto ulionayo, yawezekana ni biashara unazofanya haziendi. Ndio bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema kwamba yuko mtuliza dhoruba, yuko mpasua bahari, anaweza kaigawanya wana wa Israeli na tukapita salama. Biblia inasema mtakeni Bwana na nini? Na nguvu zake. Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza ili kubarikiwa, watoto mnyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kubarikiwa katika maisha yako, jambo la kwanza lazima uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Musa na Haruni walikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ilikaa ndani yao. Walikuwa na uwezo mkubwa sana, nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yao. Hawakwenda na maneno matupu. Walikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ilikaa ndani yao, na neno la Mungu lilikaa ndani yao. Tunaona namna ambavyo tunaona kwamba Haruni, Musa, wakina Caleb ndio kwa wako kwenye renki ya juu kama viongozi. Walikuwa kiongozi wa wana wa Israeli. Japo kiongozi wa kwanza alikuwa ni Moses, hakuwa ni Musa. Lakini kumbuka Musa, kuna watu walioshika mkono wake wakanyanyua juu, ambao ni Haruni alikamata ule mkono, akakamata juu akaunyanyua juu, ili kusudi wasije wakapibilisha kwamba Musa aliposhusha tu mkono, wana wa Israeli walipigwa kweli wa Misri. Ndio maana kuna watu kwenye maisha yako lazima wakunyanyue mkono. Lazima una connection na mtumishi wa Mungu ili akunyanyue nini? Mkono. Ili tunyanyuane. Wewe ni Haruni wangu. Amen. Na mimi ni Moses wa kwako. Kama wewe ni Haruni, mimi ni Musa. Amen. Wote watumishi na waombaji wanategemezana wote. Mwombaji ni Haruni, mchungaji au kiongozi wa kanisa ni nani? Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa lazima utafute connection ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana tunaona kwamba unapotaka kufanikiwa kwa mambo ya kiroho lazima uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Watu wengi sana wamekuwa wakiproduce, yani wakiomba maombi mengi sana, lakini hayana nini? Nguvu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa mwombaji kama hujawa na neno. Neno la Mungu ndio linalompiga shetani. Sikia nikwambie, maombi yako mazuri na mpangilio wa maombi yetu mazuri tunaomba haimaanishi kwamba ndio nampiga shetani. Kinachompiga shetani neno la nani? Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kinachozalisha ili uweze kumpiga shetani na nguvu zake, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Hakikisha kwamba unasoma neno la Mungu kisha unaingia kwenye nini? Kwenye maombi, ili upate nini? Nguvu ya Yesu ikae ndani yako. Na bahati nzuri kuna wengine wana neema kubwa kweli, yaani akikamata mstari unakaa kichwani, na hiyo ni nzuri, itakusaidia mahali popote. Sio mpaka ufunue Biblia. Kuna maeneo mengine uruhusiwi kufungua Biblia, hawataki. Lakini neno likiwa ndani yako, kuna mistari umekamata iko kwenye nafsi yako, unasema maana imeandikwa. Hata shetani alishindwa, Yesu alikuwa anamwambia shetani, maana imefanya nini? Imeandikwa. Maana imeandikwa. Na shetani alikuwa anatumia neno la Mungu hili, maana atakuagizia malaika waje wakudake, hutajikwaa kwenye hata ukucha wako, jiwe la, yani hata kwenye mguu wako hautaguswa, hata ukucha hautaguswa na jambo lolote. Yesu akasema usimjaribu nani? Bwana Mungu wako. Imeandikwa. Na huko kwenye Biblia Yesu alikuwa anamjibu majibu ya kibibilia. Na shetani alikuwa anamwambia nini? Kwenye Biblia. Hakuna neno ambalo shetani hajalisema ambalo kwenye Biblia. Asema akamwambia yabadilishe mawe kuwa nini? Mikate. Wewe una njaa, badilisha mawe mikate. Na Biblia inasema alijaribiwa siku ya nini? Siku ya mwisho ambayo ni ya njaa. Siku ngapi zile? Siku 40. Biblia inasema usiku na mchana Yesu alitembea na njaa. Na siku ya mwisho ndio ilikuwa na mitihani kweli kweli.
Ndio maana unapoenda karibu na kuvuka, bahari yako inapoenda kupasuka, majaribu yanaongezeka. Unapokuwa karibu na kuvuka, vita huwa inaongezeka. Unapokuwa karibu na kwenda kwenye nchi yenye asali na maziwa, vita huwa inatokea. Kuna watu watasimama mbele yako. Sikia, Yesu hakujaribiwa siku ya kwanza mpaka siku 39 hakuwa hajajaribiwa. Siku ya mwisho ya kwenda kwenye destiny yake, kwenda kwenye baraka zake, shetani akamtokea mbele, akamwambia besa, akamchukua, akampeleka mpaka kwenye nini? Mnara mrefu wa Yerusalemu, akamweka huko juu. Yesu hajajipeleka, akapelekwa. Kisha akaambiwa nini? Jitupe. Sasa mimi sielewi kama alishukaje. Sisi tunajua kwamba aliambiwa jitupe, lakini tunachojua kwamba alisema Mungu hajaribiwi. Sasa hatujui alishuka na ngazi, alishuka kwa uungu wake wa kimbingu, lakini tunachojua kwamba alimshinda shetani kwa nini? Kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa unapokuwa na maombi yako, hakikisha una neno la nani? La Mungu. Unasimamia mstari, mlango, sura fulani ya kitabu fulani cha kusimama nacho, ili shetani asije akagusa. Na usiombe maombi bila kusimama na neno. Kuna mabingwa wako vizuri kweli kweli katika kuomba. Inafika wakati ukifika usiku, Baba, katika jina la Yesu nafunga wakuu wa giza. Shetani anasema neno lako liko wapi? Unafunga wakuu wa giza kwa neno lipi? Ninaachilia malaika. Malaika sawa, watashuka. Lakini ni vizuri sana ukitumia vifungu vya nini? Vya Biblia. So neno la Mungu lina uwezo, lina mamlaka, litapigana na falme, litapigana na wakuu wa giza wanaofuatilia baraka zako, wanaofuatilia uchumi wako. Neno. Labda niulize swali, wangapi leo wamesoma neno toka kumekucha? Yaani hata kwenye simu yako tu kafungua. Sasa niambie, utaacha kuviringishwa kama jiwe la kusagia kweli? Utapelekwa mpaka mtoni na kuambia. Utapigwa na mateke, utabiringita, pigwa na meno hata kungolewa wakati mwingine. Kwa sababu chakula cha roho ni nini? Neno. Sasa wangapi wamekula ubwabwa maharage leo? Chakula tu umekula, chakula umekula. Si umekula chakula? Eti matunga jana chakula. Umekula nini? Sasa Bwana Yesu asifiwe. Wamekula nini? Watoto wasio wamekula ubwabwa, na sisi tumekula nini? Chakula. Hicho ulichokula ndio chakula cha nini? Cha mwili. Mbona hatusahau vyakula vya mwili? Tunaandaa nyama, kuku na pepsi za baridi na nini, nakula mayai. Tunajisosomora kweli kweli. Ukikuta watu wamenyosha miguu, sahani zinagongana, utafikiri yani kaka kaka, wakimaliza zinawekwa kwenye madirisha, zinapelekwa huko kwenda kuoshwa. Biblia imekaa imeota vumbi toka Jumapili hadi Jumapili. Kuna wakati mwingine hizi apps zetu zina simu, zile kwenye app yako kuna nini? Simaanishi kwamba unaweza kutumia app za simu kwenye Biblia, hizo emergency. Lakini ni vizuri pia ukatumia kupata muda mzuri, peruzi kama simu yako ni hii ya kisasa, tafuta mistari, download ya app ya Bible, soma mahali, hata kama unasafiri huko mahali kwenye daladala, soma hata sura ngapi. Nakwambia hivi, hutabaki kama ulivyo. Kuna mapepo mengine yatatoka kupitia neno hata hujaombewa.
Amen.
Maana neno la Mungu ni nguvu. Unapolisoma kuna vitu vinapita huko ndani. Ni kama vile unavyokula chakula, roho yako isipolishwa neno la Mungu lazima ikonde. Usiwe na maombi mengi yasiyokuwa na nini? Na neno la Mungu ndani yako. Watu wanajua kwamba akishakuwa mwombaji ananena kwa lugha, basi hata neno pembeni. Anakairiri vimistari vitatu, vinne, vya tano anatembea navyo. So neno la Mungu ni jipya. Tungepewa basi hilo mistari, Luka, labda tungepewa milango mitano, au tungepewa zile sura za Biblia au vitabu vingapi vya Biblia kwenye Injili kule tukapewa, basi vikaishia hapo. Kwa kila neno lina pumzi ya uhai katika maisha yako. Ndio maana kuna maneno mengine yalitoka kwenye Biblia hii na ya shetani, na shetani aliyatumia, lakini si kila neno litakalotumika kwa wakati. Kuna majira ya neno ambalo ni wakati wako. Huwezi kuomba neno la baraka wakati unapigana vita, si ndio? Huwezi kuomba baraka wakati unapigana Zaburi ya 35, unasema naomba baraka kwa Zaburi ya 35. Tutakuwa wewe ni mweu. Eh Bwana, teta nao wanapigana nami afu naomba baraka. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wakati wa upanga lazima utumie neno la upanga.
Kuna wakati neno la shukrani lazima tuwe neno la nini? Lakini yote, kila neno linakuja kwa nafasi na kwa majira na namna ambavyo linatakiwa kusimama kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ni muhimu sana wapendwa kusimama na neno la Mungu ili nguvu ya Roho Mtakatifu, ili nguvu ya Yesu kasimame. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutamshinda shetani kwa kupitia nini?
Neno.
Neno la nani? La Mungu. Pasipo na neno utaburuzwa. Kuna wakati, kwa nini unapotaka kufanya maombi au unapotaka kuingia kusoma neno, kuingia kwenye neno la Mungu, vita wewe inatokea ambayo sio ya kawaida. Unaanza kupiga miayo na kulala. Yaani ukiona namna hiyo ujue kwamba hiyo ni vita. Lakini vitu vingine unaweza ukarudi kwenye simu yako ukaperuzi, ukaangalia WhatsApp, ukaangalia na app nyingine na ukaendelea, lakini usisinzie. Lakini ukianza kusoma tu Biblia unasikia kuchoka, miayo mingi, unasikia mgongo unauma. Yaani hata kama huumwi mgongo unashangaa, unatamani uegemee ukutani. Mako umelemewa na maroho. Maana yanaanza kuowesheka huko ndani. Sasa ukishaona kitu namna hiyo ndio usome. Amen. Ukishaona kwamba unapiga miayo ndio kazana macho. Kuna wakati macho yanakuwa hayaoni. Imekupata hiyo eh? Unasoma Biblia huoni tena kabisa, mpaka macho yanatoa machozi. Ukiona na meo simama, anza kuomba. Mimi nakumbuka wakati naingia kwenye utumishi, nilikuwa najiulizaje nitakuja kuelewa neno la Mungu lini? Kwa hiyo kusimama mbele ya watu ilikuwa ni shughuli. Kilichonisimamisha mbele ya watu ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu pamoja na neno la Mungu. Ninakumbuka nilinunua Biblia 7. Kila mwaka nanunua Biblia moja naimaliza, naweka pembeni. Mwaka wa pili nikanunua, nikaisoma, nikamaliza. Mwaka wa tatu nikamaliza. Mpaka ule mwaka wa 7 ndio huduma ikashamiri na milango ya huduma ikafunguka. Kwa nilianza kusoma kwanza, nasoma namaliza. Huwezi kunikuta nimekaa bila kusoma neno la Mungu. Yaani kipata mwanya tu, nilikuwa nasoma kipindi hicho, nasoma masomo ya sekondari kujiendeleza. Nikirudi nasemaje? Lazima nianze na masomo ya neno la Mungu kwanza, kisha nianze na ya dunia. Ndio nimalizie na dunia. Kwa hiyo nasoma sura zangu kama ni 10, ni 5 nazisoma, ninaona muhusika Roho Mtakatifu amehusika nini? Naona hapa Mungu ametukemea kwenye nini? Hapa Yesu amezungumza, hapa Roho Mtakatifu ameniambia hichi. Ninaandika zile notes, naandika zile vitu ambavyo nimevigundua na viweka pembeni. Nasema Yesu asante, ninafunika Biblia, nachukua kaunta langu buku ambalo nilikuwa nimesoma notes za shuleni, naanza kusoma, napitia, namaliza. Nikishamaliza namwambia Roho Mtakatifu ni topic ipi itakazotoka kwenye mitihani. Ananiambia soma topic hii, soma na hii, soma na hii. Nikaunganisha, nikaendelea kusoma. Mwisho wa siku nakuta sasa umesoma cha Mungu na umesoma cha dunia, mitihani inakuja, cha Mungu umefaulu na cha dunia umefaulu.
Amen.
Lazima uwe na nini? Na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kwenda mahali popote kama unahitaji kuwa muombaji mzuri au unahitaji kuwa mtumishi. Anza kufanya exercise ya kusoma neno la Mungu kwa bidii. Hata kama wewe unahitaji kuwa mtumishi madhabahuni, wewe ni mtumishi hapo nyumbani kwako. Wewe ni nuru. Kuna mtu anaumwa, utamwombea. Utakuwa na neno la nini? La wakati. Kama ni mgonjwa, huwezi kuomba Zaburi ya ngapi ile. Kama ni mgonjwa, utaomba kwa neno la ugonjwa wake alionao. Maana maneno ya Mungu unafanya nini? Unayajua. Hata mwenyewe unaweza ukajiombea kulingana na nini? Na kile ambacho unapita nacho. Neno la wakati na majira linapita ndani yako. Mara ghafla unasimama na neno hilo, kuna vitu vinapigwa na songa mbele. Bila sema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, na kwa neno la ushuhuda wao, sio maneno ya kwao, kwa neno la Mungu ambalo lilikuwa ndani yao. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda ambao hawakupenda maisha hata kufa. Ufunuo Yohana 12:11. Ufunuo 12:11. Sema pasipo, anasema si damu tu na kwa neno la Mungu. Si damu tu ya pekee ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu pamoja na neno la Mungu Zikiattach vikaunganika pamoja, kuna vitu vinazaliwa kwenye maisha yako. Kuna jambo linatokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana nasema ni muhimu sana kujua namna ambavyo unapaswa kusimama kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nataka kusema kwamba wapendwa, ni muhimu sana kusimama neno la Mungu. Semesha kuta zako kwa neno la Mungu. Semesha mwili wako kwa neno la nani? La Mungu. Ndio maana huwa nasema kwamba ni vizuri sana ninapokuwa nafundisha maneno kama haya, unakuwa na notebook, unachukua mistari, unaitunza, itakusaidia. Na ndio huo utumishi. Kwa sababu sio rahisi kupata sana maneno kupata ufunuo kama huu. Unapoandika huo ufunuo wa neno la Mungu, kuna vitu utaanza kuviona ambavyo kwa vioni. Unasema mimi sielewi neno la ukombozi, ngoja niende tuwe kufundisha somo la ukombozi. Unaenda pale unarejea, unasema ukombozi wa madhabahu ya kifamilia, mara unakuta neno pale, zivunjeni madhabahu zao kabisa. Mara unasoma ile neno, unasema kwa kifungu cha sheria, ukurasa wa nani, mlango wa ngapi, kitabu fulani, na kupiga shetani, maana imeandikwa. Maana imeandikwa. Shetani aliambiwa na shetani, aliambiwa na Yesu, maana imefanya nini? Imeandikwa. Sasa wewe utamwambia kwa maombi, maana imeandikwa kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eneo jingine ili uweze kuvuka kuwa na neno la Mungu, lazima ni muhimu sana pia ukisikia Roho Mtakatifu akwambia funga. Kuna vitu vingine havitoki bila kufanya nini? Kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Havitoki. Lazima ufunge. Haya, katika kufunga pia hapo nako kuna shughuli kweli kweli. Watu wengine wameona kufunga ni kama desturi, akimfungia Yesu anamaliza matatizo. Umenielewa? Kuko hivi, naomba nielewe vizuri mwana wa Mungu. Hatufungi kumshawishi Yesu atupe vitu au atusaidie matatizo, au kufunga kujinyima chakula eti ndio Yesu akupe nyumba, akomboe ndoa yako, akomboe watoto, akomboe biashara. Hiyo kwa Mungu haiko hivyo, au kwa Yesu haiko hivyo. Iko hivi, unapofunga unautaabisha mwili wako pamoja na nani? Na Kristo. Kwa sababu Yesu alikufa msalabani, uliteseka, nami nashiriki mateso pamoja na kwa ajili ya mwili wangu, na utaabisha mwili wangu ili nivipate hivyo ambavyo Baba wa mbingu na nchi utafanya. Na maana Yesu wakati anateswa alisema ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini? Kiniepuke. Basi ama si kama nitakavyo, bali mapenzi yako afanye nini? Yaani Yesu alikuwa anazungumza lugha ya utu uzima. Maana aliona kule maumivu anayopata sio kawaida, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Sikwambii, bali mapenzi yako afanye nini? Yuko msalabani, anapelekwa msalabani, anateswa, anasema kwamba Baba uwasamehe kwa sababu hawajui. Tena yuko msalabani. Kapigwa na wanadamu, kagongwa msalabani kwa Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo hao wanadamu. Wasamehe Bwana, wasamehe. Kwa tunapofunga tunashiriki pamoja na Kristo, kumwambia Bwana Yesu mambo yako, kumwambia Bwana Yesu kile ulicho nacho, mpe bibi hicho kitakacho. Bwana Yesu asifiwe. Kumwambia Bwana Yesu naomba nitetee na kunipigania. Kama wewe unafunga kwa ajili ya kutafuta kitu fulani, ujue kwamba unajiumiza tu na njaa. Usifunga sababu unatafuta kitu fulani. Funga kwa sababu unatamani kuongea na Yesu zaidi. Watu wanajua kufunga ni kwa ajili ya chakula tu. Kuna kufunga macho. Kuna roho ya kufunga nini? Yaani usiangalie mabaya wala usiwaze. Kuna kufunga kwa akili. Amen. Kuna kufunga kwa akili yako, usiwaze wala kufikiri maovu tu. Watu wanafikiri kwamba ni chakula tu, ni msosi. Kuna wakati mwingine watu walifunga akakaa ndani tu anamwomba Mungu. Na hiyo ni ngumu kweli kweli. Yaani unakaa Yaani malaika mtakatifu, yaani hufikiri chochote, na hiyo ndio ngumu kweli kweli. Wewe hii ya kufunga cha mtoto, hii ya kujinyima chakula, hiyo ndogo kabisa. Kuna ya kuishi kama malaika, yaani umeshaachilia kila kitu, unaona kwamba ni Mungu yupo.